Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu tukielekea ukingoni, ambapo moja kwa moja tunaelekea gatuzi namba 25 ambapo wanachama wa chama cha KUPPET tawi la Samburu wamekosoa hatua ya Baraza Kuu la Kitaifa la chama hicho kumtimua ofisini katibu wa tawi la Samburu William Lengoiyap na kutaja hatua hiyo kuwa yenye nia fiche. Wanataka Baraza Kuu kubatilisha uamuzi huo mara moja, kama anavyotuarifu Boniface Barasa.
Kupitia barua iliyowasilishwa kwa tawi la Samburu na Baraza Kuu la Kitaifa la chama cha KUPPET, Lengoiyap anashutumiwa kugushi stakabadhi na kuchukua mkopo benkini, hali ambayo wanachama wa tawi la Samburu wameshutumu vikali.
Teachers of Samburu County express deep disappointment over the removal of our executive secretary, William Lengoiyap, as communicated in a letter dated 28th July 2025. We want to state the following. Number one, there has been a pattern of frustrations over the last 2 years.
William Lengoiyap has been targeted by NEB severally, but today we say enough is enough. Yes. Today we want to tell NEB that we are tired with you. If you don't want Lengoiyap, then we also don't want you. Yes. If you don't want KUPPET Samburu, we also don't want you. Yes. So let it sink to you clearly that we are tired as teachers of Samburu. You are there, you are eating our money, you are getting our dues.
We are very much disappointed with this NEB, this thing called NEB. We don't NEB or whichever. We never elected them. For us, we know we elected who? Yes, we elected Lengoiyap. And I believe that we are in the country that is ruled by governed by rule of law, whereby we are allowed to do elections in a free, fair manner.
Wanachama wa chama cha KUPPET tawi la Samburu wanapomtetea katibu wao William Lengoiyap wametaja Baraza Kuu la Kitaifa la chama cha KUPPET kuwa na nia fiche na kuwa wanamlenga Lengoiyap kutokana na msimamo wake mkali wa kuwatetea walimu wanaohudumu kutoka maeneo kame nchini.
There is a selective application of rules in KUPPET. We wish to note that there is a case of Mary Moraa, a non-associate of NEB, who was an official in Samburu branch. She traveled abroad 3 years ago and she has never been replaced in office. Shockingly, she even took a loan from the union, which is still being serviced. Yet, she is not serving teachers in Samburu County.
To NEB officials. It is clear that you are frustrating our ES because of what he has been standing for. Mr. Lengoiyap is known to be a defender of justice, right, and the welfare of teachers. We are therefore calling NEB to respect teachers of Samburu County because as it is, it is as if they don't regard Lengoiyap, who is the voice of teachers in this county.
Sasa walimu hao wametoa makataa kwa Baraza Kuu la Kitaifa la chama la KUPPET kubatilisha uamuzi huo.
If the decision is not going to be subverted, there will be no election come January 2026.
Hatua hiyo inapojiri, ni wazi kwamba malumbano yataendelea kushuhudiwa baina ya uongozi wa kitaifa wa chama cha KUPPET na tawi la Samburu, na fahali wawili wanapopigana, nyasi ndio huumia. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.
Kutoka gatuzi la Samburu turejee gatuzi la Nairobi, ambapo mie sina budi ila kukunja jamvi la taarifa za mchana huu wa leo. Kwa heri.